Haya mtazamaji, tunaendelea mbele basi katika episodi ya 8 na hapa tunashuhudia jinsi ambavyo mwamba huyu alivyomgandisha bibie huyu ambaye basi utakumbuka jina lake anaitwa Lan Fenghuang.
你以为下去吗？
Anamwambia sasa hapa kuchomoka itakuwa kazi sana bibie. We baada ya kunitilia sumu ulifikiri umemaliza. Mimi pia niko makini kweli kweli. Ulikuwa unanichukulia poa sio? Shan Wentian akaanza kumfanyia vile anataka. Na vile unapendeza na kuvutia, leo utakuwa kitoweo kwangu mimi.
师妹，
Lakini yote yakiendelea basi inaonekana kwa upande mwingine Master Yu anaenjoy na kufurahia basi kile cheo alichokipata.
你在哪？
Mkewe hana furaha hata kidogo. Sijui ni kwa nini, lakini inaonekana tu wazi yeye ana furaha sana. Mkewe Ning Zongzi hana furaha hata kidogo. Mara baada ya kufika tu ndani mwake akaanza kuongea ongea vitu fulani peke yake.
诉你我的好师妹，
Anasema mke wangu, leo ningependa nikufahamishe jambo muhimu sana. Siku ya leo
如今你的笑已经成为了
mie mume wako nimeweza kuwa ndio kiongozi mkuu wa zile shule zote 5. Sasa anakifurahia cheo kile ambacho alikuwa nacho Lord Zuo. Anafurahi sana. Mke wake alimtazama kwa macho ya aina fulani.
我们五毒
Wewe ni jizi kabisa.
有何冤仇？
Ulifanya kila kitu kama vile mtu anayelipa kisasi.
慢着！
Sasa alikuwa anataka kummaliza na heart crushing palm.
桀骜不
Anamwambia subiri kidogo. Vipi tena?
贪生怕死的事，
Unataka kuniambia pia Lan Fenghuang nawe unataka kuomba msamaha?
至少让我知道朱雀
Akasema basi angalau niambie jinsi Zuchi alivyouawa. Zuchi ni moja kati ya wale wafuasi wake bibie Lan Fenghuang. Akamwambia basi jamaa hapa Shan Wentian akamwambia basi sawa, acha nikuelezee jinsi ilivyokuwa.
自个明白。
Kaanza kumsimulia siku hiyo, kumbe aliingia kupitia katika dirisha, anapita kwa staili ya kia aina aina. Halafu basi Zuchi alidakwa akiwa usingizini kwa staili hiyo, na basi inaonekana alimkaba akamnyonga kabisa usiku huo wa manane, kitu ambacho basi kilisababishia yeye kuuawa. Story hii ilimuumiza sana bibie, alijisikia vibaya kuona kwamba kumbe mwamba alikuwa na roho ngumu sana. Lakini basi pia si hivyo tu. Guardian Shun.
堂主，晚了还不睡啊？
Niambie Mr. Bao. Kwa nini uko hapa? Nilikuwa nimekosa usingizi, ikabidi nitembee tembee kidogo.
要不
Sasa kwa nini basi tusitembee tembee pamoja? Lakini pia Master Bao aliuawa kikatili design hii. Mwamba alimwaga damu za watu wawili kwa staili ya kipekee kabisa.
我愿
Lakini ni nani aliye basi nyuma yake?
死我活，
Anasema basi nataka nikwambie sikufikiria kama ningeweza kumaliza mchezo kirahisi kiasi hicho.
任我行不敢明目张胆的对付，
Wewe Ren Woshen. Sasa anasema kumbe umetumwa na Ren Woshen uende ukafanye shughuli kama hizo.
干这些。
Kwa nini yeye anaogopa kutokeza mbele badala yako?
倒是个聪明人。
Hakika mrembo una akili nyingi sana. Kwa bahati mbaya ni kwamba imekuchukua muda mrefu sana kugundua hilo. Akawa anataka kummaliza, lakini ile sumu sasa ndio ilikuwa inammaliza yeye. Kumbe basi bibi alikuwa ananunua muda zaidi ili aweze kuona sumu itakavyoendelea kufanya kazi katika mwili wa jamaa.
竟逼出了毒酒。
Hii sumu itakuwa ni sumu ya aina gani? Itakuwa sumu ya kitu gani hii?
在你进门时闻到的麒麟香木虽无毒，
Ulipoingia pale mlangoni kuna harufu utakuwa uliisikia. Yale si marashi.
在一起。
Kama ulifikiri marashi, ile pia ni sumu. Na tena ni sumu inayoua
你若无解药，
na haina kinga wala tiba ya aina yoyote. Baada ya siku 7 basi kila penye tundu katika mwili wako patavuja damu.
生溃烂而死。向问天，
Shan Wentian, haya sasa niambie,
告诉我，我行为何要对付五毒教？
ni kwa nini Ren Woxing anataka unifanyie haya yote?
和当年与我师父
Tukiongelea mwaka ule ambapo basi mambo yote yaliyotokea mpaka tukakutana mimi na wewe. Kwa nini huyu anataka iwe hivi?
任我行，
Kwa nini Ren Woxing anataka kunifanyia hivi? Hata Jianbu, kwani alifanya kitu gani?
我 不会对付你。
Nawezaje kuamini kwamba hataendelea kunifanyia matukio aliyoendelea kunifanyia kila wakati? Kama nilivyokuambia,
你会给我解药吗？
ikiwa utanipatia dawa ama kinga, basi nitakwambia kila kitu. Kumwambia, kwani unadhani una chaguzi lolote?
哎，师兄，
没事。
Liu Chong anakaribishwa mezani na binti Shania ndiyo ambaye basi alikuwa in charge.
Lakini ndani ya muda huo huo basi anatokea binti mrembo kabisa, binti mdogo mdogo huyu
师 妹和众弟子先会。
ambaye basi tumemwona mara nyingi sasa, anaitwa Yilan.
已经合并，掌门师兄四个字，不要再提了。
在衡山弟子心中，永远只有一个衡山派。
Walianza kuongelea juu ya mbinu na mambo mbalimbali watakayoyatumia wakati ambapo basi kaka huyu Lihhu Chong amechaguliwa kuwa kiongozi upande wa kaskazini.
师娘，
Na sasa basi mama alikuja kumuona, alitaka kuzungumza naye.
师娘，
Hii kidogo ilimshangaza, alimkaribisha aketi. Na kuzingatia basi mtazamaji, kukukumbusha, hebu subscribe, hakikisha una comment pamoja na kushare. Shoutouts kwa Kaka Vis kutokea United States. Asante sana pia kwa Judith Moses kutokea United States. Rehema Masawe, we naye ni memba wetu na umeendelea kufanya vizuri sana.
你说什么呢？
Ni nini ambacho kinaendelea kwani?
我恩重如山，
Mimi nashukuru sana vile nimejifunza mengi hapa.
也 不会忘的。
Siwezi kusahau siku zote za maisha yangu.
你是一个好孩
Kwa kweli wewe ni kijana mwema sana.
师娘，你怎么了？
Ni nini kinaendelea mama?
子，没事，
Akasema hapana, hakuna kitu.
你好好养伤吧。
Endelea kuwa hivyo hivyo mwanangu. Hii kidogo ilimfanya basi Lihhu Chong kujua kuna kitu hakijakaa sawa, lakini mama anamwaga kijana anamwambia mimi naondoka. Ni kwamba amekaa nao kwa muda mrefu zaidi ya miaka 18. Alipokuwa akitrainiwa hapa katika milima ya shule ya Hua, alijifunza mengi sana kutokea kwa Master Yu Buchen, na sasa imefika wakati ambapo inaonyesha kabisa kuna jambo halijakaa sawa. Basi Li Pingzhi alikaa huko porini kwa muda mrefu.
我若成匹夫之勇，
Kwa hiyo kumbe alikuwa akitumia nguvu za namna ile.
父母大仇。
Hii inaonekana basi kuna kitu kinachoendelea. Itabidi mimi nijipange kuhakikisha nalipa kisasi cha wazazi wangu. Kijana alijisemea kimoyomoyo.
你不妨运气，看看曲池合谷二穴。
Watajitahidi sana kujua jinsi gani ya kukusaidia. Watakuchomekeza visindano vidogo vya acupuncture, lakini bado havitakuokoa. Basi alianza kukohoa, hali yake ilianza kubadilika. Ni kama basi mbavu zinabana, anashindwa kupumua, mithili ya mtu ambaye ana pneumonia.
都告诉答应给我解药，
Kama ukiniahidi kuwa utanipatia kinga,
任我行。
hata Ren Woxing
忌惮五毒教的势力和手段，
haitajalisha ana nguvu kiasi gani, nitahakikisha atakuogopa siku zote.
联手篡位。
Mimi nitaungana na wewe, tutahakikisha ngome yako au upande wako utakuwa wenye nguvu kushinda yeye.
关于我师傅的事，
Na hebu nikuulize kuhusiana na mwalimu wangu, nyinyi mnafahamiana vipi?
当年
Akasema mwaka ule nilipokutana naye, Hermit B alikuwa ni mtu wa kitofauti, alikuwa anajua sana jinsi ya kupigana, alikuwa anajua mambo mengi.
武功前比武，便
便怎样？
Sasa akamwambia nieleze zaidi.
华山派透露了。
Akasema mimi niseme ukweli, nilipokuwa naye aliniambia vitu vingi ambavyo amejifunza vimetokea mlima Hua.
啊，此事与我无关。
Anasema mimi hata sikuwa nahusika na chochote. Sasa binti kajigandua pale, na kijana akiwa anaogopa kwamba mama anammaliza, alianza kuongea vitu vingi sana.
哦，
Akasema sasa leo nitalipiza kisasi. Wakati yote yanaendelea, mtazamaji, na kukumbusha, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Tayari giza limeingia. Shania alikuwa na wasiwasi Li Pingzhi kuonekana siku nzima, na alipofika usiku kabisa akawa amerudi.
小林子，
Alikuwa na wasiwasi, lakini baada ya kumuona akafurahi sana. Basi Li Pingzhi ameshajua kwamba binti huwa anampenda. Hasira zimeisha sasa.
你去哪儿了？
Kwani ulienda wapi?
不要我了。
Mimi nikajua utarudi tena.
傻丫头，
Hebu basi acha kulia.
我怎么会不要你呢？
Kwa nini sasa nifanye hivyo?
都怪我不好。
Na yote yaliyojitokeza sio makosa yako. Acha kulia. Mimi sikulaumu wewe.
我以后再也不使冲灵剑法了。
Na wala sitafanya tena kile nilichofanya kupigana vile. Basi alimtazama usoni akamwambia,
你月白小姐，此刻
hatimaye umenionyesha wazi kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
岂不笑话？
Sasa nikisema sijakupenda nitamaanisha nini? Basi usilie tena. Alimtazama namna hii akamwambia, sasa na mimi nakuahidi hatutagombana tena kwa vitu vidogo vidogo.
我答应你，
Basi wakapinga pale. Hii inaitwa pinky swear. Mnapinga namna hiyo kwa vidole vidogo vile. Basi walikumbatiana vizuri sana, kila mmoja akionekana ana furaha sana.
想不到经营10余载，
Anasema sikufikiria ndani ya miaka yote 10 nitaishilia namna hii.
群做了嫁衣。
Nimempa mafanikio yangu yote mzee Yu Buchen.
被岳不群利用。
Sasa alikudanganya, ndio maana basi imekuwa hivyo.
此事不怪你，
Anasema hakuna haja ya kufikiria hivyo kwamba eti tumlaumu yeye.
就怪岳不群太深。
Yeye ni mtu wa kitofauti ambaye tunajua siku zote ana mbinu nyingi.
师兄，我们还有翻盘的机会吗？
Kaka labda hebu nikuulize, bado tunaweza kufanya mapinduzi tukakurudisha? Akasema leo tuna mpango kipekee. Kwa kuwa Yu Buchen bado anafurahia
山派的势力范围内，
pale katika shule yake ndio sehemu ambapo kuna ushawishi wa kila aina.
师兄，
Ni vyema mkiwaua wote ikiwezekana.
派掌门由天然出手，
Sasa yeye ndio kiongozi mkuu kwa sasa. Sasa tutawezaje kumshambulia kwa ghafla? Inabidi tujipange sana, na yuko vizuri kwenye martial art. Yuko vizuri kwenye martial art.
现在对付魔教，
Watu wasioweza hata kujilinda wenyewe
哪有精力？
wanawezaje kuwa na nguvu kama hizo? Anawezaje kuangalia milima yote mitano na shule zake?
我们离开，我们可以半路追杀岳不群。
Basi tutamvizia katika safari zake tummalize. Ndipo sasa Lord Zuo akasema ni sawa.
师兄，
Master, alafu kuna jambo moja jingine tumesahau kusema. Akasema ongea. Yu Changhai ametoroka.
他不是痴呆吗？
Ametoroka kivipi tena?
呢？
Ana ametoroka kinamna gani?
好像是恢复了神智，
Inaonekana kuna watu watakuwa wamemsaidia.
是大意。
Wako watu waliokuwa wakimlinda wakati wote.
师兄，
Mkuu, usikasirike.
你们一群
Nyinyi ni wapuuzi kabisa. Sasa hana macho sasa hivi, haoni tena, lakini bado mkorofi. Fang Zeng amefika.
一路顺风。
慢走慢走。
Karibuni jamani, karibuni. Hawa walikuwa ni viongozi mbalimbali katika section mbalimbali za martial art, walikuja hapa kumsalimu Yu Buchen.
我觉得你不如
Sasa kwa nini ukurudi na mimi katika shule ya mlima huu wa jana?
五岳并派，衡山
Najua kuwa tumeungana, lakini mimi bado umenipa majukumu ya kusimamia upande wa kaskazini.
就去华山看师父师娘。
Nitakuwa nikija kukusalimu mara kwa mara.
也好。
Basi hilo ni jambo jema.
走了。
Ikiwa unahitaji kufanya matangazo yako ya biashara, unataka kutangaza bidhaa zako, saluni, biashara yako, duka lako, chochote kile, hata kama unauza duka la simu, chochote ambacho unaona wewe unahitaji kukitangaza, kwetu inakuwaga ni gharama nafuu zaidi, lakini vile vile pia tunakupromote na utapata wateja wengi sana. Karibu, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo inaonekana mara kwa mara katika skrini yako. Ikiwa unataka kupromote pia akaunti zako za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook, haijalishi unahitaji followers zaidi na mambo mengine kama hayo, basi ungana nami, nitafute katika namba yangu na nitakusaidia. Angalia, sasa ameomba ile dawa ambayo itamsaidia na amepewa kidonge kimoja kwa sasa. Mwambie una uhakika hichi kidonge kitanisaidia? Si nitahitaji kunywa vidonge vingine?
万一药效不足，你说该怎么办？
Sasa ikiwa nitaishiwa itakuwaje?
你杀了人我行，
Utakapomuua sasa Ren Woxing, ndio utakupatia vingine.
啰嗦什么？
Baada ya kupewa ile sumu, sasa amekuwa ni mtumwa wa Mistress Lan Feng Huang.
人
Shan Wentian anajikuta katika mikono ya binti, anamwambia najua utanichezea mbinu na ujanja ujanja mwingi, lakini unapanga nini katika kumuua huyu jamaa?
间巨猾，可有什么良策？
Dong fang bubai，风少时武功在人我行之上，
Na nitamtumia Dong Fai Bubai. Najua kama martial art yake ndio inaweza kumtisha Ren Woxing.
杀人我行是易如反掌。
Kumuua Ren Woxing haitakuwa rahisi. Acha kuongea ujinga wewe.
我要你干什么？
Kama ni hivyo basi nakuhitaji wa nini?
Dong fang bubai
Dong Fai Bubai najua kweli ana uwezo wa kumudu, lakini sasa hata nikihitaji amuue Ren Woxing hata kubali.
绝对不会同意我杀人。
每日午后，我行会在外头。
Kila siku mchana Ren Woxing huwa ana train kwenye sehemu yake ya siri ya kujifunza, ya kufanya mazoezi.
可是和你我二人，
Lakini wewe na mimi sasa tukiamua tukaungana pamoja, sijui sasa kama tutamweza. Nafikiri kama tungeweza kujaribu. Sasa unamtaka Dong Fai Bubai aweze kuungana nao kulifanya hilo. Muda ukiwa unasogea, leo tunamwona kwa mara nyingine tena mrembo hapa. Sasa naona kila kitu kiko under control.
Yeye ndo amekamata kila upande na sasa hivi huwezi kumwambia lolote. Pale kinapigwa chombo polepole tu, hatari kabisa, na alikuwa ana enjoy na kufurahia. Unaweza kuona basi ile ndio nembo yao kama unavyoiona upande ule wa ukutani. Kuna kuwa na nembo fulani ya kipekee kabisa. Haya mtazamaji, nakumbushia hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Shoutouts kwa kaka Vis kutokea Marekani, United States, bila kusahau Judith Moses. Hawa nawapa shoutouts mara kwa mara, watu wa nguvu kabisa ambao mara nyingi sana wanafanya vitu vingi sana na huwa wananitafuta mara kwa mara kuniambia jinsi ambavyo wanashirikiana nami na kunisaidia kuhakikisha kazi zangu zinawafikia Wamarekani wengi weusi ambao wanazungumza Kiswahili. Hii inanifurahisha sana. Lakini nisisahau pia Rehema Masawe. Shoutouts kwako. Sasa tuko pamoja zaidi ya miezi 8 kama member. Na unajua kuna wakati mwingine anajisikia bored nikiwa hivi. Sasa jinsi anavyozungumza yaonesha kama binti anamuona ni mrembo sana. Anamwambia umesemaje kwani? Kidogo anahisi kama binti anamsogelea, na kila anapomtazama anaona kama urembo wake ni umepitiliza. Kwa nini basi anapomtazama anamuona Mistress Lan Feng Wang katika urembo wa sampuli hii? Sijui sasa, lakini tutafahamu taratibu taratibu. Ndani ya muda mfupi basi yaonesha kwamba mrembo huyo ni kama alikuwa anasubiri tu wakati wake ufike. Anadondoka ghafla pale pale. Ni nini ambacho basi Mistress Lan Feng amemfanyia? Mkuu, tumefika. Basi palikuwa na kama kahoteli kama mantilie sehemu fulani. Na kijana Li Huchong pamoja na Shania, bila kumsahau mtoto wa kike Yilin, waliamua kujivuta mahala fulani, wakawa wanapata upepo huku wanapata chakula.
令狐师兄，我有句话，
Brother Li Hu, kuna jambo ambalo nataka nikueleze.
师妹但说无妨。
Ah, sawa basi.
魏先生用法，师兄可识得？
Hivi hebu nikuulize. Kile ambacho tulikiona kule mara ya mwisho, jinsi wanavyopigana vile, ile mbinu ya kupigana vile, jamaa ameitoa wapi?
我也从未见过。
Mimi mwenyewe sijawahi kuiona ile.
师兄觉得此剑法怎样？
Hebu nikuulize sasa, unalifikiria vipi hilo?
力奇大。
Kwa kweli ni aina ya mtindo wa kupigana wenye nguvu kupitiliza. Sijui hata mimi mbinu hizo zimetoka wapi.
意 思是，
Kwa nini umeniuliza hivi?
辟 邪剑法，
Nafikiri hii ni aina ya upanga wa kitofauti sana.
辟邪剑谱是被嵩山派的人夺去的，我师傅怎么？
Lakini hata ule upanga inaonekana ni upanga ambao hakuwahi kuumiliki, ni upanga utakaokuwa umeibiwa mahala fulani.
几分相似，
Ni kweli nilishawahi kuona upanga kama huo kipindi cha nyuma, na sasa wakati huo sikuwa naweza kufanya chochote.
剑不及，
Basi binti akajitetea.
还是不敢信。
Sasa unaamini au huamini? Akasema jamani, inatosha, msiseme sana. Haya basi, bado ana mengi ambayo inabidi ayatafakari. Mara ya mwisho alipokuja pale bibie ambaye ni Ning Zongzi alimwambia mimi naondoka. Yako mambo mengi ambayo ni kama yanamuumiza yule mwanamama, lakini kwa hekima hakutaka kuongea naye. Akasema lakini mwalimu wangu amekuwa mtu wa heshima sana, asingeweza kujifunza mbinu za kichawi za kupigana staili ile. Ni nini hicho basi kinachoendelea? Lakini aliwaza, kumbuka kuna kitu fulani ambacho mara ya mwisho yule Master Li Zenan aliwahi kumwambia kuhusiana na kitu kinaitwa Evil Resist Sword. Na akamwambia ongea na Li Pingzi mueleze kwamba tuna urithi ambao umeachwa na mababu kwa ajili ya familia. Sasa inaonekana kana kwamba huyu Master Yu Bichun anao ule upanga, ameupata wapi?
嗯。
Na ndo anaoutumia una nguvu ya ajabu. Nilikuwa napita tu, kaanza kujitetea kigugumizi kingi, mara huyo anataka kutoka, akazuiwa.
嗯，那日为师击败左冷禅那套剑法，
Siku ile mbinu alizokuwa anatumia Zuo, nafikiri wewe mwenyewe uliziona. Kijana akasema ukiwa unamaanisha kwamba ile mbinu ya kupigana haraka haraka vile, au unamaanisha ipi?
快，似乎
Kwamba alikuwa anapigana kama sasa anavyomkamata, kuna namna fulani mpaka kijana akawa anaogopa.
跟于沧海的怪异剑法。
Inaonekana ile ni mbinu ambayo alikuwa anaitumia Yu Changhai. Kidogo akamgonga gonga begani namna hii, akamwambia umepatia kabisa.
没错，说的很对。
Wewe unajua kupatia kweli kweli.
你还真有眼光。
Una jicho zuri sana. Sasa Yu Changhai ndo mtu ambaye amemuuaga babake. Sasa mbona hiyo mbinu ilikuwa inatumika siku ile? Wakati basi alipomwona mkewe anakuja akaacha.
还不睡呀？悄 悄话呢。
Ingia basi. Kwa nini mnakaa nje mnaongea mko peke yenu?
我们很快就……
Tutaingia ndani muda sio mrefu kuja kulala.
刚刚碰到平之，我
Nimekutana na Li Pingzi hapa, alikuwa ametoka kuvua, ndo tumekutana hapa nje.
平之啊，
Sasa Pingzi,
这套剑法是从于沧海那个怪异的。
hiyo mbinu ya kupigana nimeichukua kwa Yu Changhai. Umeona zile move zake zile? Nataka niilete hapa katika shule ya Mlima Hua na nitakufundisha na wewe pia.
哈哈哈，早点休息啊，平之。
Haya, pumzika basi uamke mapema kesho.
多谢岳父。
Asante sana mwalimu.
平之，夜深了。
Mwanangu, muda umeenda. Sasa kapumzike. Asante mama. Yaonesha anajikaza kana kwamba ni mtu mwenye jeraha. Na hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha episodi ya 8. Basi nakumbushia juu ya mambo muhimu kabisa mtazamaji, unaweza kutumia muda huu kusikiliza kwa umakini. Ikiwa unahitaji YouTube channel, hebu wasiliana na mimi mara moja, nitakuelekeza, nitakupa maelekezo yote. Ni rahisi kuinunua kwetu ikiwa iko katika mfumo mzuri ambapo basi unaweza kutengenezea biashara zako, ukatangaza ama kuweka video zako na mambo mengine mengine. Sio movie tu peke yake, unaweza ukaweka chochote unachopenda, na uzuri ni kwamba YouTube channel siku hizi huwa zinalipa watu fedha. Unaweza kulipwa fedha kila mwezi, lakini sasa sio kila YouTube channel inakuwa katika mazingira mazuri ya kukupatia hicho ambacho wewe unakitaka. Kwa hivyo basi sisi tumeandaa mazingira bora na tutakuuzia channel ikiwa katika mfumo mzuri zaidi. Lakini sio hivyo tu mtazamaji, inawezekana pia unayo channel yako ya YouTube lakini ina hitilafu ya hapa na pale, labda kuna vitu ulishawahi kukosea ama umehakiwa, labda pengine mtu kahaki akaunti yako unataka kuirudisha, basi unaweza kuwasiliana na mimi nitakusaidia, maana hizo ndio kazi nafanya sana. Na pia vile vile ikiwa unataka kufanya labda promotion ya akaunti yako, kwa mfano kama unaona hii ni akaunti ya TikTok ambayo ukiangalia tulivyoanza nayo ilikuwa ndio kwanza ina watu wachache sana kama 1600. Sasa hivi ukiingia katika hii akaunti ya TikTok utaona jinsi imefanikiwa, yani tayari kwa kuipromote ndani ya muda mfupi. Sasa hivi ina wafuasi kadha wa kadha. Hivi ndio vitu ambavyo nasema kila wakati kwamba tumia platform hii ya movie zetu kwa ajili ya kuhakikisha nawe pia unajitangaza. Sasa pia nitakukumbusha, ikiwa una matangazo yako ya biashara na unataka kutangaza biashara yako, unaweza kutangaza hapa na tutakuwekea matangazo yako hapa kwa bei nzuri, kwa bei nafuu. Na nisisahau pia basi kukukumbusha mtazamaji, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Nisisahau kuwakumbusha wote juu ya umuhimu wa kujiunga na membership. Ni rahisi na ni nafuu, lakini vile vile ni nzuri kwa sababu YouTube wao ndio watakupa favor zote, watakupa mifumo yote ya wewe kuenjoy na kupata bonus za kila aina. Naenda kajimwagie minyama, kula unavyopenda ikiwa utajiunga na membership. Jinsi ya kufanya, ingia katika sehemu ya ukurasa wa mbele ama profile ya channel hii mbele kabisa. Hapo kuna kijipicha changu, kikigusa basi tafungua YouTube yangu mbele, ambapo utaona basi ile picha kubwa na ile picha ndogo kwa pamoja, na utaweza kuona video nyingine mbele zile nyingi. Sasa wewe unachofanya, nenda kwenye ile sehemu iliyoandikwa join, click pale na uchague aina ya kifurushi ambacho utaweza kulipia, weka njia za malipo, na baada ya hapo mtazamaji utaunganishwa na YouTube wenyewe, sio sisi. Maana yake YouTube hawataki mambo ya Uswahili, YouTube watakuunganisha wao wenyewe. Na ukijiunga basi vile vifurushi vikubwa vikubwa kama bab kubwa package ni minyama tu, unajipakulia wewe mwenyewe. Wako wengi sasa tayari wameshajiunga, wanaendelea tu kuenjoy na huduma hiyo ya membership. Wao mara nyingine wanakuwa wa kwanza hata kuziona video ambazo na upload badala ya wewe kusubiri mpaka siku inaisha. Haya, ikiwa utajiunga basi nitakuona na nikitakapokuona nitaweka jina lako kwenye screen na kukupongeza wengine pia wakipata kuona. Asante sana, tutakutana kwenye episode ya 9.